We binti.
Shikamoo dada.
Hivi unahisi kama shikamoo ni heshima eh? Hapa heshima pesa. Sawa. Hivi niliweza kumsamehe babako kulipa kodi nikihisi kuwa mamako atalipa kodi. Mamako pia kaondoka, kaacha hiyo kodi ya miezi 8. Wewe unaweza kulipa kodi hiyo? Uwezo unao? Unatoa wapi hela kunipa mimi kodi? Au unahisi labda nimejenga nyumba kwa ajili ya kulea watoto yatima? Hii sio nyumba kulea watoto yatima, upo? Sasa basi, naingia ndani. Nitakachotoka nacho hicho ni halali yako. Ila vilivyobaki ndani ni vya kwangu mimi. Upo mtoto?
Mama, naomba unisamehe, nitakulipa tu hela yako. Sasa mimi nikitoka hapa nitaenda wapi?
Naomba unisamehe, nitaenda kukaa wapi, nitakulipa hela yako. Hivi unahisi hapo upo kanisani, si ndio? Ndio maana ukapiga magoti. Hapa ulipo umri unaweza kunipa mimi hela wewe? Kama alishindwa babako, akashindwa mamako, unaweza kutoa hela wewe? Hiyo hela unaitolea wapi hapo ulipo? Eh? Una kazi wewe? Una bwana wewe kukupa hela wewe? Afu uje kunipa mimi hela? Mtoto. Siwezi kustahimili hilo. Ningoje. Inuka hapo ulipo. Haya. Shika kilicho chako. Inuka. Eti nitakulipa kodi. Unilipe kodi umri huo wewe?
Mtoto, unalia nini?
Nyumbani nimefukuzwa kwa sababu mimi mtoto yatima.
Zako je?
Ndugu zetu walitutenga, bado wazazi wangu bado hawajafa, mama na baba.
Basi tulia niende nyumbani nikamwambie baba ili uende ukaishi pale nyumbani. Sawa.
Sawa.
Karibu dada.
Asante.
Kama tulivyoweza kukwambia mwanzo, si wenyewe tuna siku ya tatu Chewa tunamtafuta hatujamuona. Kwa hivyo tumehangaika kila upande, kila sehemu, ndio hivyo hatujafanikiwa kwa chochote.
Kwenye hichi kikao Fatuma yuko
Shangazi, Dafeti ameenda kwa mama mkubwa kupeleka hii taarifa.
taarifa gani hii?
Ndiyo.
Sasa kaka,
Naam.
hivi umefikia wapi la?
Kama nimevyokuambia mwanzo, si wenyewe tumehangaika kila upande, tumejaribu kwenda vituo vya polisi na kila eneo, hatujafanikiwa kwa chochote.
Basi kaka yangu sikiliza. Sisi twende hospitali. Sawa? Tukaangalie kule. Maana nahisi huko hamjaenda. Sawa kaka?
Ndio.
Kangu, hebu nishauri.
Kuna nini?
Wewe nini?
Dachewa, kuna nini?
Mbona usemi kuna nini? Ulikuwa wapi siku zote?
Dachewa, kwani kuna nini? Mbona unaema hivyo?
Hebu acha kiburi yako kwanza.
Shida nini?
Tuambie umepatwa na
Mengi sana kuelezea.
Lakini nipenda angalau dakika 20 tu. Nitawaambia kila kitu.
Dakika 20 zote hizo.
Naona sasa.
Makubwa.
Na wewe unaenda wapi? Kaka.
Naam.
Hawa watoto wa kike wanakusumbua bure bongo wako. Sawa? Wanajua wote hao unawaona. Wameenda kwa mabwana zao, alafu wanakusumbua kichwa chako. Sasa mimi naondoka. Ila kama mabinti zako watakueleza wapi alikuwepo, na hata huyu pia anajua ndugu yake alikuwepo wapi. Sijui umenielewa?
Halo mjomba. Cheo amerudi. Amepatikana. Sawa. Haina shida.
Vipi?
Madam, sio kwema kabisa. Mtumiwa katoroka.
Mtumiwa katoroka?
Ndio.
Ilikuwaje kwaje mpaka katoroke?
Sio mimi. Huu ni uzembe wa Toma na genge.
Siku zote nilikwambia usiniletee wavulana katika kazi ya kiume. Unaona sasa?
Madam, nakuahidi hii kazi nitafanya kwa mikono yangu miwili. Nakuahidi nitampata.
Nakupa siku moja. Naomba kazi yangu uifanye.
Sawa madam.
Tumeelewana?
Niachie mimi.
Madam Kaila, kazi yangu ushaanza kwa.
Halo.
Kwema.
Kwema mjomba, sijui wewe mjomba.
Kwema lakini sio kwema sana. Bwana Cheo amerejea hapa nyumbani.
Chewa amerudi?
Amerejea nyumbani lakini akiwa na majeraha mwili mzima na akilalamika haongei wala nini.
Eh?
Sasa basi kama uko karibu na hapa, naomba uje nyumbani hapa.
Sawa nakuja. Ila
Haya, njoo njoo.
Ah, sawa nakuja, sawa.
Haya.
Shukuru Mungu.
Huu mizinguo huyu. Mimi sinikwambia. Bwana dogo ubwini yule Pale mimi piga naye mishi ile unyama, yani nyamwezi kabisa.
Sasa tunaenda site, mwanangu anatukataa kabisa, eti chumba kapewa yeye kuweka mchanga.
Sikia, basi ikija kazi nitakuwa si wapi?
Ah bwana, tushakuzoea kama vipi tukatae baridi hata hapa usionekane hapa.
Acha bwana kugombana bwana.
Ah, hapa kijiweni.
Wa vipi wanangu?
Jamaa kaa.
Kama kawaida. Wanangu nimetulia pale nyumbani nimelala, ghafla namuona Chewa kapita speed ya.
Eh. Chewa?
Chewa ndiyo makapotea nyi.
Sikia mwanangu. Acha masiala basi. Hebu kuwa basi serious mwanangu.
Mimi nipo serious, nimemwona kwa macho yangu mawili.
Afu jua unapenda matani, una uhakika na unachokiongea?
Mimi nasema ukweli, sasa mimi siwezi nikatoka huko wanangu kaja hapa kuwadanganya. Mimi nipo serious hapa nikawadanganya wanangu.
Oa sikia. Si kweli, taarifa si ya ukweli.
Kweli.
Twende kwao kumwangalia.
Twende.
Kweli mwanangu, umeongea la maana.
Kweli.
Na ule wako.
Hivi wewe rafiki yako kaendaga wapi siku hizi?
Rafiki yangu gani?
Ule cha upole.
Ah, yule yupo.
Yupo?
Eh.
Kaadimika siku hizi?
Yule yupo ila saa ana mambo mengi sana.
Vipi lakini uko shuleni?
Shuleni tuna force hivyo hivyo.
Sijui kanifelisha wewe.
Ah ah.
Unaniona ninavyohangaika?
Najua.
Usinifelishe.
Hapa ndio nyumbani.
Shikamoo.
Marahaba. Shikamoo.
Mama, wakati narudi shule nimemkuta mtoto hapa kajinamia pale kwa mama muuza maji.
Mkuta kajinamia.
Ndio nimeamua kumleta hapa nyumbani ili aishi na sisi.
Ili yeye hana wazazi huyu?
Mara lakini huyu mtoto
Mtoto hana wazazi huyu?
ni yatima lakini.
Hebu mwanangu. Wewe umemwamini vipi huyu? Eti.
Mama, huyu ni mtoto yani.
Ni mtoto ndio. Umemwamini vipi?
Yaani alivyokuwa analia ni huruma mama.
Kwa hiyo ndo kamwamini. Si ndio?
Lakini ni yatima.
Yatima wewe umemwamini vipi? Sina kuuliza umemwamini vipi wewe? Yatima ulikuwepo wazazi wako walikuwa wanafariki? Sasa watoto sasa hivi vichawi unakuta ukivingiza ndani unaona vinakuibia vitu hivi hivi. Wewe unamwona yatima huyu. Kumbe na wazazi wake kabisa.
Hawezi kuiba, huyu ni mtoto.
Hivi wewe. We mtoto umetoka wapi?
Sina nyumba.
Una nyumba kivipi?
Wazazi wangu wamefariki.
Una uhakika?
Ndio.
Wewe naomba usinilete. Yaani dada yako nimlishe, wewe nikulishe, yeye nimlishe. Hivi unanionaje? Eti wewe unanionaje wewe? Wewe mtoto, naomba toka nje. Naomba toka nje, fanya haraka. Nenda. Naomba utoke nje. Nenda. Naomba uende.
Mama, naomba basi nikamsindikize.
Wewe unatafuta wewe? Unatafuta wewe, nitakupiga wewe. Muone kwanza.
Mama, lakini mtoto
Wewe nitakupiga.